Tunda, mambo vipi?
Poa, niambie.
Unajisikiaje kwa siku ya
Kilele cha furaha leo. Najisikia vizuri, timu yangu imefanya vizuri, tumepata alama. Kwanza tumefuzu kwenda nusu finali, si ni magoli 4. Kwa hiyo tunawaambia tu waje, tunawaita waje. Kama atamkati ni kati ya Azam ama Yanga, yoyote sisi tunamtaka. Tunawaita wafanyaje? Tunawaita waje. Kama kuna atakayeweza kujivunja kati yao, sisi alituhusu. Lakini hii ndio Simba. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka sisi, ambayo inapiga mpira mzuri, boli inatembea. Yaani unaweza kusema hii ni Barcelona. I say, sio masiara I say.
Magoli yanatosha kwa leo?
Tena nakwambia hivi, tunamwambia tu Christina, mdomo umemponza. Mdomo umemponza kwa sababu ameponza mpaka wachezaji wake. Mdomo wa Christina aangalie na sehemu ya kuongelea, sio kwa Simba. Yaani kwa Simba hii chini ya Steve Barker, kocha bora, kocha la viwango. I say kila mtu atakaa na kila mtu atakaa kwa muda wake na kila mtu atapigiwa mpira ambacho yani kila mtu atashangaa.
Wanasema bwana, mmeshamalizana na Chobwedo ndio maana hajaonyesha makali yake mbele yenu.
Mimi au sisi hatujui. Sisi tulichojua kwamba tumemwonyesha kwamba amekutana na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, basi akafundishwa jinsi mpira unavyochezwa. Yaani amekutana na wachezaji bora kabisa wenye viwango vya hali ya juu. Yaani pale kuna Rushine Dureke ambaye amecheza mpaka kombe la dunia. Kuna Selemani Mwalimu pia ambaye kutoka Wydad Casablanca, si ndio? Amecheza mpaka kombe la dunia. Kwa hiyo amefundishwa kwamba mpira unapigwa hivi Chobwedo. Yaani sio piga piga anajipiga chega peke yake. Kwa hiyo akakutana na wanaume wa kazi wanaojua kazi. Kwa hiyo akafundishwa nini maana ya mpira.
Na hawa TRA ndio mnasema mmewatuma? Ama sio hawa mliowatuma?
Sisi ndio tunawatuma sasa kwamba sisi tumefundisha jinsi ya kucheza, basi tunawaambia hivi wakakamilishe kazi. Si umeelewa? Kila njia anazopita tumewaelekeza. Nadhani watakuwa wameondoka na somo moja tu. Tunawatuma kazi hii moja. Tunataka pointi 3 kwa majirani zetu. Kama alivyofanya Dodoma Jiji tulivyomtuma, na sisi tunamtuma vile vile TRA. Christina Mwaguro basi akapeleke mdomo wake kule na mdomo wake ukafanye kazi pale kwa watani wetu wa jadi. Ndio hayo tu.
Clatous Chota Chama anaingia kambani na anafungua akaunti ya magoli kwa siku ya leo. Huyu Chama anataka nini?
Huyu Chama anataka roho yangu, haki ya Mungu na Mtume. Yaani anataka roho yangu jamani. Leo tena kaongeza mara 5 anaingia golini. Yaani nasema hivi, huu mwezi wa 5 ni mwezi wa Chama. Anafanya vizuri sana. Yaani sijui nisemeje. Yaani Chama sijui ajengewe sanamu. Kwa sababu hata nikisema nimzalie mtoto pia itakuwa haitoshi. Nataka ajengewe sanamu. Hata atakaponiachia mtoto wake, au analiona salamu na mtoto akikua anaona salamu na baba yake liko pale. Si umenielewa? Kwa hiyo Chama ni kiumbe kingine hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Anafanya kazi nzuri, ubora mzuri, anacheza mpira mzuri, anafundisha, yani ametuliza akili kwa ajili ya kucheza mpira. Yuko vizuri, nampongeza kwa hilo. Afanye tu juhudi. Yani Mungu ampe afya njema, aendelee kufanya vizuri.
Anicet Oura anafuatia kwa goli la pili. Goli zuri, goli ambalo limeonyesha ubora wake. Pengine nini ambacho umekiona kwake pia?
Anicet Oura alikuwa ni majeruhi, lakini amerudi tena surprise nyingine. Kile tena ni kichomi kingine cha Simba. Yani Simba wana vichomi, kitoa kichomi hichi kinaingia hivi. Anicet Oura amefanya kazi nzuri sana. Yani sikutegemea kwamba atarudi vile tena kama alivyokuwa amefanya, alivyokuwa mara kwanza, lakini karudi na mwendo ule ule. Amefanya vizuri anafanya vizuri. Yani ni sijui nisemeje. Nimpe maua yake. Kafanya kazi nzuri sana na akaendelea kwenye ule mwendelezo ambao alikuwa ameuacha. Yani nataka niseme hivi kwenye timu yetu ya Simba. Yani sijui nizungumze vipi. Tuna wachezaji wazuri wenye quality ya hali ya juu. Kuna Lubasi again, leo kuna muona kama Duchu ka perform vizuri. Nani Kapombe yuko nje lakini fullback yake imefanya kazi vizuri. Mdogo wake amemtuma kazi na akafanya kazi vizuri. Hongera nyingi sana siende kwake.
Kwa upande wako jinsi ambavyo unamtazama Selemani Mwalimu, yupo kwa mkopo pale Wekundu wa Msimbazi, aende ama mvunje kibubu mkamchukue Wydad?
Hizi salamu zangu ziende kwa Mohamed Dewji, tajiri wetu ambao leo alikuwepo hapa, alikuwa anazungumza na wachezaji. Jamani, nasema hivi, viongozi wetu wavunje kibubu ambaki Selemani Mwalimu. Ni ngumu sana kwa nchi hii kupata striker kwa haraka haraka. Si umenielewa? Hii ni kwa taifa hili, yani kwa taifa hili Afrika hii kupata striker kama Selemani Mwalimu ni ngumu. Yani tunataka Mo Dewji, salamu zimfikie, avunje kibubu chake, Selemani Mwalimu aweze kubaki. Simba haitakiwi ikavunjwa tena, inatakiwa ibaki vile vile, mziki ule ule, watu waendelee kufanya kazi.
Ushavuka katika hatua ya nusu fainali, umetoka robo fainali, nusu fainali. Young Africans tayari yupo huko, lakini Azam Football Club naye yupo, Coastal Union yupo. Wewe unamtaka nani?
Yoyote tunamtakaje kwa Simba hii? Yoyote tunamtakaje?
Tunamtaka
Yoyote aje tunamtaka. Tunamtaka Yanga Africa asije akajivunja akikutana na Azam.
Hatutaki ajivunje.
Tunamtaka Kapteni Mwamnyeto.
Tunamtaka Mwamnyeto. Tunataka ile goli la siku ile aje atufunge na kwetu pia. Inaweza likawa goli bora, lakini tunamtaka aje.
Tunataka Diarra asuse.
Kwa hiyo tunamtaka aje, tunamtaka aje. Young Africa tunamtaka aje. Asije akajivunja kwenye mechi ya Azam. Sio, umenielewa? Tunamtaka aje. Tunamtaka Baraka Nondo Mwamnyeto, tunamtaka Diarra baba wa kususa, mzee wa kususa. Sasa kama yeye ni mwanaume kweli, mbona hakususa kwenye goli la Chama akatoka nje? Sasa kama sisi tunamtaka yoyote aje, lakini sisi tunamtaka Baraka Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans. Waje tukutane nao kwenye fainali. Sisi tumeongoza kwa magoli yetu 4 na tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa kushinda wao.
Naonyesha wakubwa kushinda wao, lakini kwa upande wako namna Steve Barker anavyokiendea kikosi chake kwa mabadiliko na bado kinamlipa, nini ambacho unakiona leo? Kaanza bila striker, lakini bado ameondoka na ushindi mnono.
Ukitafuta makocha wenye akili hapa kwenye mpira wetu wa Tanzania, basi Steve Barker nambari 1. Steven Barker ni nambari 1. Yaani anacheza kwa akili. Anavyoanzisha kikosi chake anaweza kwa akili. Anajua kabisa hata nikimpanga Mpanzu, nikimpanga Chama, nikimpanga Aura, wote watafunga hata asipokuwa Selemani Mwalimu. Yaani Steven Barker asifananishwe na kocha yoyote kwenye ligi yetu ya Tanzania. Sio, nimeleka? Asifananishwe na mtu yoyote. Yule ni kocha wa kimataifa, ni kocha amefundisha timu nyingi kabisa, vilabu vikubwa. Amekuja kwenye klabu ambayo ilikuwa inaongoza kwa ubora namba 5 Afrika. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni kocha ambaye anafundisha ligi bora na yuko kwenye timu bora ambayo ni Simba Sport Club. Steve Barker sina yani simdai chochote.
Kwani yeye ndo aliyomfukuzisha Pedro?
Hivi unacheza na ule kocha nini? Yaani Petro mpaka tukauliza ile goli la Mwamnyeto pesa ziingie wapi? Laana. Baba kaondoka, kawaacha na pointi 5, lakini ameondoka zimebaki pointi 2. Hizo ni laana. Steven Barker sio kocha mzuri. Yaani anaweza kufundisha, yani wewe unaweza akakupanga kocha ukafukuzwa wewe kazi. Leo kampokesho kesho kazi huna kwenye chaneli yako.
Mimi huyo.
Habari ndio hiyo.
Paka mimi.
Hata unaweza sasa unacheza na Steven Barker. Sio kocha mchezo wewe. Usimchukulie masiara wewe.
Kibaila amefunga goli, kijana mdogo ambaye anapata nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini leo ameingia kambani. Nini ambacho kinaongezeka kwake, na nyie kama mashabiki, nini ambacho mnahitaji kukifanya kwa ajili yake ili kumuongezea confidence?
Kwanza tumefurahi Kibalio kafanya vizuri kwa sababu mwenyewe hakutegemea. Kafanya vizuri, ye mwenyewe hakutegemea, lakini tunampongeza kazi nzuri kwa mchezaji wetu na tunampa motisha aendelee kufanya kazi vizuri, aendelee kuwa mchezaji bora.
Kituo kinachofuata ni Coastal Union kwenye ligi kuu ya NBC, mtakuwa ugenini pale uwanja wa Mkwakwani. Nini ambacho unakiona kwa upande wa Simba na nini ambacho unawishi kwa upande wako?
Nilikuwa tunaambia Costa tunakuja kwa kishindo Tanga. Tunakuja, yani kama walivyoona tulipelekea moto TRA leo, ndio moto utakaenda kuwaka pale Mkwakwani Tanga. Simba Sport Club imejiandaa. Hatuachi alama yoyote, hatutadondosha pointi yoyote. Yani hii ni Simba ya Steven Barker. Tumejipanga kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu tumenyooka. Sasa tunatumia salamu Coastal Union kwamba hivi tunakuja, tutatia timu.
Tunakuja.
Watakutana na beki la kitasa, watakutana na viungo hatari kabisa, watakutana na mawinga hatari.
Watakutana na goli la Chama.
Kwa hiyo sasa wajiandae Coastal Union. Simba Sport Club inaenda kutafuta pointi 3 pale Tanga.
Shukrani sana.
Asante sana.